Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mimi kama mtaalamu na ni mkazi wa ZANZIBAR, moja katika mradi ambao naipongeza sana serikali yangu ni mradi wa ZANZIBAR Salama
Yajayo yanafurahisha, yajayo ni neema tupu.
ambao umeanzishwa mwaka 2013 kupitia ofisi ya mkuu wa mkoa Mjini Magharibi. Mradi huu kiukweli umekuja kutupa heshima sana, na sisi kama wataalamu tuliokuwepo ZANZIBAR umeonesha ile hisia na ile taaluma kuwa still inatumika ZANZIBAR, kwa sababu tumefika stage tunajiproud kuwa ni moja kati ya mji salama Afrika Mashariki na Kati, kwa sababu mradi huu umekava maeneo yote ya Mji Mkongwe, lakini pia umekava maeneo yote ya barabara zile ambazo zinatoka nje ya Mji Mkongwe na yale maeneo muhimu ya kuingia ndani ya nchi ikiwemo bandarini pamoja na airport. Na uwezo wa teknolojia iliyotumika katika kamera hii, kamera hizi zinaweza zika-identify kwamba huyu mtu anatafutwa, manake ni wanted, ama gari hii imefanya makosa. Manake unapoingia bandarini kamera zile zinaweza zikadetect kujua kwamba huyu mtu ni mhalifu anatafutwa. Lakini pia kamera hizi zina uwezo wa kuzunguka mita 350, no, mita 360, namaanisha nyuzi ya mita 360. Lakini pia kuna kitu ambacho kinaitwa Command and Control Center. Kitu hichi kinaleta mawasiliano kutoka eneo la tukio na kupeleka katika sehemu husika ambapo serikali imeweza kuwa inatatua mambo ambayo yanatokea kihalifu ndani ya mji wa ZANZIBAR kwa sekunde chache, kwa sababu tumeiona serikali yetu imetumia taaluma kusababisha mji wetu ukawa salama. Mpaka hivi tunavyozungumza, watalii wameongezeka ZANZIBAR maradufu kwa kupitia mradi huu wa ZANZIBAR Salama, kwa sababu sasa hivi tumeona matukio mingi, wako watu ambao wameibiwa vyombo vyao, wanakwenda katika Command and Control Center wanapatiwa msaada kikamilifu. Lakini tukitoa na kuwapatia msaada, hata hao watalii wamekuwa wanatembea mpaka saa 8 za usiku, 9 za usiku mpaka asubuhi. Manake serikali yetu imetusababishia tumekuwa hatuna kikomo cha kutembea ndani ya mji wetu. Lakini sambamba na hayo, teknolojia kama teknolojia imechukua nafasi yake kwa upande wa mradi huu. Tumeona serikali imetuletea drone ambayo inaweza ikakufata popote ulipo, hata kama ukitoka nje ya mji wa CCTV, kwa maana unaweza ukawa umeondoka. Lakini pia imeweka miundo mbinu ya barabara za kitaalamu ambayo inaweza ikakublock barabara, inaweza ikablock mhalifu asiendelee mbele. Tunashukuru sana serikali yetu, na mimi kama mtaalamu ni swala moja la kujisifia kwa ZANZIBAR yangu.
Mimi nina nia njema na ninaamini Mwenyezi Mungu atanisaidia kuyatekeleza yote.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.